Yaani Watanzania, huyu mama venye aliwaambia tu president wenu amechanganyikiwa, anakaa ni kama mtu amechanganyikiwa. Mlimshika jana, mmemshika ya nini? Kwani hakuna mtu atakuwa anaongea ukweli huko Tanzania? Mtu akiongea ukweli mnamteka. Sasa huyu mama kuongea ukweli yake mmemteka, mnataka kumuua, mnataka kumaliza wananchi. Nyinyi Mama Samia Suluhu akiambiwa ukweli amechanganyikiwa, nyinyi mnateka watu. Guys, picha ndio hiyo hapa juu. Huyu mama, hebu ona alisema.
Mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia
Wakati tu alimaliza speech, nasikia ama polisi wa Tanzania wajinga hao walimshika. Na mimi huyo mama before ashikwe alikuwa ashasema kitu. Niko nataka niwekee speech hapo juu. Na mimi nawaambia tu uzembe wenu na ujinga wenu wa Tanzania ndio inafanya nyinyi mnaongozwa na mtu amechanganyikiwa, bibi anamwambia amechanganyikiwa. Mshare video mfikie. Mwambie Mama Samia amechanganyikiwa. Atafute bwana aoleke. Acha kukaa kwa kiti kucontrol ujinga yenye ako nayo na maaskari wake wajinga hao. Haya, hebu guys ndio hii video nyingine.
nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Nauliza, hivi Tanzania nzima polisi wako wangapi? Naambiwa hawazidi 100,000. Sasa kama polisi hawazidi 100,000, sisi wa Tanzania tunakaribia milioni 60, si ndio makamu mwenyekiti? Hebu tugawane na hawa 100,000, sisimizi tu. Si kama unakanyaga simizi. Hivi kweli polisi ambao wana njaa kama sisi leo tukiamua kushughulika nao watabaki salama? 100,000 kwa milioni 60. Kwanza CCM juzi wametuambia wako milioni 13, wachache sana. Sisi wa Tanzania tukisema tumechoka, tunataka kufanya mabadiliko kwenye nchi yetu, tunaweza kufanya mabadiliko, haswa wanawake. Wanatushinda nini hao? Tunawazaa wenyewe bwana. Hivyo walivyovaa tu ukiwaangalia ni fedha za kodi zetu. Ndio usmati huo. Hawana mashamba ya kulima hawa. Lakini leo wame
Yaani ukiangalia kauli ya mama anasaidia sana upande wa vijana wale waoga wa Tanzania, wakifungua masikio watapata haki yao. Lakini kwa sababu Tanzania ni wamama wanaongozwa na mama, akili yao imekuwa umama umama, hawaelewi. Watanzania nyinyi ni mashoga, akili yenu ni mbaya. Kwanza mama anaongoza ni mjinga.
Wewe nani una heshima bwana.
Wewe enda ambia mama yako akuwe na heshima umbwa.
Sawa.